Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wapenzi watukufu watazamaji wa channel yetu hii pendwa Aywa TV, tupo katika kuwaletea dakika 10 hizi za kuweza kustafidishana katika masala mazima ya dini ya Kiislamu yanayotaallaq na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao una makarim mingi sana, kuna nafahati nyingi sana. Yajibu ala kulli muslimin an ya'lamahu, yapasa kwa kila Muislamu kuyajua hayo matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mwezi huu wa Ramadhan kwa malengo, lakini katika hayo malengo kuna lengo kuu. Ama lengo kuu la Allah kuuleta mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kufanya tazkiyatun nufusi lilmu'minin, kuzitakasa nafusi kwa waumini wa Kiislamu ili waweze kufikia malengo aliyoyataja ambayo ni uchamungu. Saumu ndiyo ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wazi, ukiifunga kama itakiwavyo inakupeleka katika uchamungu. Na hii ni kwa mujibu wa aya iliyopo ndani ya Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anawahutubia watu wenye imani kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyamu, imelazimishwa, imefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyolazimishwa na kufaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu. Kisha Allah anamalizia aya kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu ndiyo manzila inayotakiwa kwa mwanadamu ili kuweza kusalimika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa aya hii utaona jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kauleta mwezi huu wa Ramadhani kwa lengo la tazkiyatun nufusi, kuzitakasa nafsi za watu ili waende mbele za Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamesalimika na hawana yale makando kando ambayo kwamba yatawafanya waingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwezi huu akaufanya una karamati, una nafahati. Yako mambo yanapatikana katika mwezi huu wa Ramadhan hayapatikanwi katika mwezi mwingine, na hata yale yanayopatikana katika miezi mingine ukija katika mwezi wa Ramadhan inakuwa ni zaidi ya pale. Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa uko wazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah anawanadia watu kama ilivyokuja katika hadithi, ukiandama tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ule usiku wa mwanzo kabisa Allah anashuka mpaka wingu wa dunia, kisha ananadi kuwanadia waja wake kwa kusema, man dhalladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, nani ambaye anatupenda sisi na sisi tumpende yeye. Allah anatangaza kuwatangazia waja wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ofa hii inapatikanwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ndiyo Allah anauliza hasa, man dhalladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, nani ambaye anatupenda sisi na sisi tumpende. Wa man dhalladhi yatlubuna fanatlubuhu, na ni nani ambaye anatutafuta sisi na sisi tumtafute. Kisha Allah anasema wa man dhalladhi yastaghfiruna fanaghfiru lah, na ni nani ambaye anatutaka msamaha sisi ili na sisi tumsamehe.
Lakini mwisho wa hadithi inaambiwa bihurumati Ramadhana. Haya yote ni kwa sababu ya heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mwanadamu hana sababu ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akaukosa msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali itakuwa yeye mwenyewe amekataa tu kuupata msamaha wa Allah. Na amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba raghima anfu rajulin, kwamba mtu ataangamia. Mtu gani? Man adraka Ramadhana, mtu ambaye ameidiriki Ramadhan. Ramadhani imeingia na yeye yuko hai, ana afya mzuri, lakini ikaisha Ramadhani, falam yughfar lah, ikawa hakusamehewa madhambi yake. Hii ni hasara kubwa ataipata mwanadamu aliyeidiriki Ramadhan, kisha Ramadhani ikaisha, mtu huyu hakupata ile bakhti ya kusamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona katika mambo mingi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika mawaidh na katika tadhkira zile zinazotolewa katika misikiti na jalasati, watu wengi wanawaelekeza watu kwenda kuutafuta msamaha wa Allah. Kwa hakika ni kwamba hakuna kitu kikubwa katika dunia tunayoishi kama kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umeishi hujapata msamaha wa Allah, umekosa kitu kikubwa kuliko vitu vikubwa unavyofikiria wewe. Lakini mwanadamu yoyote aliyekamilika akili, muumini yoyote aliyekamilika akili yake, lazima awekeze kwenye kuutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mahala pake hasa. Na amali nyingine zote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakuwa zina ujira mkubwa mno. Yako mambo yatakwenda kuwashangaza umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika umma ambazo zinaonekana zitaishi umri mdogo na umma wa Muhammad, kama alivyotabiri mwenyewe Bwana Mtume Muhammad aliposema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri za ummati wangu ni kati ya miaka 60 au 70. Kisha akasema wa qalilun man yujawizu dhalika, wa qalilun man yujawizu dhalika, na ni wachache watakaopita hapo katika 60 na 70. Lakini wataonekana watu siku ya kiyama katika umma wa Muhammad wana amali nyingi kana kwamba wameishi miaka 300, lakini kwa uhakika wameishi miaka 40 ama 35 ama 50. Lakini wafike mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama waonekane amali zao ni nyingi kama vile wameishi miaka 500 au miaka 1000. Lakini hii ni kwa yale mambo ambayo unayafanya madogo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa yana ujira mkubwa mno. Chukulia jambo la kwenda tu katika jalasatul ilmi, vile vikazi vya ilmu, yani madarasa yanatolewa katika misikiti, katika sehemu ambazo si misikiti, tunaita jalasatu Ramadhan, ambazo ni musalsala, kila siku zinatolewa. Katika miezi ya kawaida ukihudhuria kuna thawabu. Imma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ukaona msikiti wowote kuna darsa inatolewa au jalsa inayohusu ilmu ukaenda, ujira wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameueleza kupitia hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Amesema Mtume, man hadara majlis alilmi fi Ramadhana, mtu yoyote mwenye kuhudhuria kikazi cha ilmu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani umeona msikitini kuna darsa ukahudhuria, ukasikiliza, ukastafidi, au si msikitini, sehemu yoyote, lakini kuelezewa mambo ya ilmu ukakaa ukachuma pale yale yanayozungumzwa pale, anatuambia Bwana Mtume, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sana, mtu anamwandikia mtu huyo kwa kila unyayo mmoja, kwa maana ya hatua, kwa kila hatua moja anayopiga ataandikiwa ni kama kafanya ibada mwaka mzima. Sasa piga hesabu mtu anayeondoka nyumbani kwake na msikitini pengine ni mita 1500, atapiga hatua ngapi mtu huyu? Na kila hatua moja aandikiwe ibada ya mwaka mzima. Utampata huyu mtu anakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ameishi miaka 35 ama 40 au 50, anakutwa amali zake alizozifanya katika miaka michache hiyo ni kama ameishi miaka 500 au miaka 700. Lakini hii yote bihurumati Ramadhana, bihurmati Ramadhana, ni kwa sababu ya heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhana. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu mwenye imani thabit ahakikishe katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan anajipinda kwenye kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhudhuria katika jalasatul ilmi, vile vikao vya ilmu ambavyo watu wanastafidi kwa kuelimishwa mambo mbalimbali katika dini yao. Lakini Ramadhani vile vile ni nuru. Ramadhani ni nuru, Nuru ambayo itakuangazia katika maisha ambayo pengine utaona giza. Na hii ni kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah alimwambia Nabii Musa, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini kay la yadurrahuma dhulumataini, kay la yadurrahuma dhulumatani. Anasema inni a'taitu ummata Muhammadin, mimi nimewapa umma wa Muhammad nuraini, nuru mbili, kay la yadurrahuma dhulumatani, ili yasije yakawadhuru hao magiza mawili. Allah ametoa nuru mbili, yani taa mbili, lakini kwa lengo la kumfanya mtu asipate tabu kwenye magiza mawili. Nabiullahi Musa akauliza kumuuliza Allah, man nurani ya Rab, nuru mbili hizo ni zipi ambazo umewapa umma wa Muhammad hukuwapa umma wowote mwingine? Asema kwanza ni nuru Ramadhana, ni nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nuru ya pili ni nuru Alqur'ani, ni nuru ya Qur'ani. Kwa hiyo Allah anamwambia Nabiullahi Musa kwamba ummati Muhammad nimewapa nuru mbili, nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na nuru ya Qur'ani. Wakizitumia hizi nuru vizuri, zitakwenda kuwamulikia katika sehemu ambazo kuna magiza mawili. Kisha akamuuliza Nabiullahi Musa kumuuliza Allah, waman nurani waman dhulumatani, na hayo magiza mawili ni yapi ambayo hizi nuru mbili tutakwenda kumulika kule kwenye magiza mawili? Nuru mbili hizi ni zipi? Umezieleza. Na haya magiza mawili ni yapi? Allah akasema dhulumatul qabri, ni giza la kwenye kabri. Kwa akili ya kila mmoja inakubali kwamba kabrini kuna giza, kwa kuona tu ile hali ya kabri, mtu akiingizwa ile tani ya mchanga inayokuja pale juu, unapata kwa akili ya kawaida tu kwamba hapa ndani kuna giza la ajabu. Sasa Allah anasema moja ya mambo yatakayofanya kaburi ya mtu iwe na mwanga ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini saumu ambayo kwamba kamulat shurutuhu wa arkanuhu, zimekamilika sharti zake na nguzo zake. Kwa sababu saumu ambayo kwamba haijakamilika nguzo zake na masharti yake, hiyo saumu haiwezi kumfikisha mtu katika malengo. Moja ya hayo malengo ni kuwa mcha Mungu. Ili saumu ikufikishe kwenye malengo unayoyataka, ikiwa ni huo ucha Mungu na kule kupata nuru kwenye kabri na kupata nuru yaumul qiyama, lazima saumu yako unaoifunga iwe kamulat shurutuhu wa arkanuhu, zimekamilika sharti zake na nguzo zake. Kwa hiyo Allah anamwambia Nabii Musa kwamba umma wa Muhammad nimewapa nuru mbili, nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na nuru ya Qur'ani. Hizi nuru wakamwilike kwenye magiza mawili. Kuna sehemu mbili zina magiza ya lazima, watakwenda kumulikia kwa nuru mbili hizi, ambalo giza la kwanza amesema ni dhulumatul qabri, ni giza la ndani ya kabri. Dawa yake kubwa ni mtu kujilazimisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kujilazimisha kusoma Qur'an mara kwa mara, itakwenda kusaidia kupata nuru kwenye kabri. Na giza la pili ambalo Allah amemwambia Nabii Allah Musa, akamwambia dhulumatu yaumil qiyama, ni giza la siku ya Kiyama. Watu waliofunga siku ya Kiyama watakuwa hawa wana nuru nzuri katika sehemu ambayo kwamba watu wengi wataikosa nuru, ila wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, na miongoni mwa hao waliowachagua ni wale as-saimun, watu waliofunga saumu, hususan saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ala kulli muslimin an yahfadha siyamahu, basi ni juu ya kila Muislamu kuhifadhi saumu zake, ahakikishe hazibatilishwi na jambo lolote, ili akutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ameridhiwa na ibada yake ya saumu iwe imekamilika mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili imfikishe katika malengo. Na moja ya hayo malengo ni kuenda katika uchamungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja ndani ya Qur'an. Lakini pia moja katika fawaid za mtu anayefunga, watu wanaofunga ni katika watu ambao wataingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuhesabiwa. Na imekuja hadithi ambayo wataonekana watu siku ya Kiyama katika hitanul janna, lahum ajniha, watu hao wana mbawa ka ajnihati at-tayri, kama vile mbawa za ndege, fayatiruna biha, wanaruka kwa zile mbawa. Pepo huwa kanuni yake ina milango, pepo ina madirisha, lakini wataonekana wale watu wanaingia katika pepo kwa kupitia juu ya kuta za pepo, hawaingii kwenye milango. Sasa khazinul janna, mlinzi wa pepo, atastaajab Hawa ni watu wa aina gani ambao sidhani kama wameziona hisabu zao, sidhani kama wamepita katika sirati. Sasa wamewezaje kuingia katika janna hivi? Khazinul janna atawaelekea wale watu, atawaambia man antum, nyie kina nani? Wale watu watamwambia nahnu ibadullah, sisi ni waja wa Allah. Linalomshangaza malaika mlinzi wa pepo sio kuwa wale ni watu, hashangazwi na hilo, anashangazwa na jambo la kuingia katika pepo bila kupitia kwenye milango. Wakawa wanamuuliza hal raaitum sirata, hal raaitum sirata, je, mmeiona sirati? Yani kuingia katika janna kwa juu ya pepo, mmefanikiwa kuiona sirati, kwa maana mlipita kwenye sirati? Watasema ma raaina sirata, sisi hatujapita katika sirati. Mlinzi wa pepo atawauliza tena hal raaitumul hisaba, je, mmefanikiwa kuiona hisabu? Yani mmehesabiwa nyie? Mnaingiaje katika janna hamkupita huko wanakopita wenzenu? Je, mmehesabiwa? Wale watu watamwambia mlinzi wa pepo ma raaina alhisaba, sisi hatujaona hisabu zetu, tumeingia katika pepo, ma raaina sirata wa ma raaina alhisaba, hatujaona sirati wala hatujaona hisabu zetu. Mlinzi wa pepo atawauliza wale watu kaifa niltum hadhihi almanzila, iki cheo cha kuwa mnaingia katika pepo bila kupita milangoni na hamkuona sirati na hamkuona hisabu zenu, cheo hiki mmekipataje? Wale watu watamwambia mlinzi wa pepo abadna Allah sirra, sisi tulimwabudu Allah kwa siri, wa adkhalana aljannata sirra, na Allah naye akatuingiza katika pepo kwa siri. Tulimwabudu Allah kwa siri, naye Allah akatuingiza katika pepo kwa siri. Mlinzi wa pepo atawauliza ayu sirrun dhaka, hiyo ni siri gani inawafanya nyie msione sirati, msione hisabu na mpite juu ya anga kwa kuwa mna mbawa? Wakasema sumna Ramadhana, sisi siri tuliyoifanya ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu muumini wa Kiislamu watakiwa utambue kuwa kufunga Ramadhani ni siri. Anayejua nani kafunga kweli ni Allah peke yake. Lakini pengine wewe ukufunga ukaja mbele yetu umepauka, tukaona saumu imekuchosha, kumbe sio saumu imekuchosha, umetuektia tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaijua hiyo siri, nani kafunga na nani hakufunga. Kwa hiyo hawa waja wanamwambia mlinzi wa pepo, sisi tulimwabudu Allah kwa siri na yeye ameona atuingize peponi kwa siri. Sisi tuko peponi lakini hakuna anayejua kwa sisi tuko peponi. Walivyoulizwa ni siri gani, wakasema sumna Ramadhana, sisi tulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu kufunga Ramadhani ni siri, hakuna mtu anayejua nani kafunga kweli. Wako watu wametoka majumbani kwao, wamekunywa chai, wamekunywa majuisi na masoda, wakija kazini wameuchuna, unaona huyu mtu kafunga, kumbe Allah ndio anajua man alladhi sama wa man alladhi ma sama, nani ambaye kafunga na nani ambaye hakufunga. Kwa hiyo ile manzila ya kuingia katika pepo bila ya hisabu, bila ya kuona sirati, wale waja wa Allah wanasema ni kwa sababu walimwabudu Allah kwa siri. Walivyoulizwa siri hiyo ni ipi, wakasema siri hii ni saumu ya Ramadhan, tulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndiyo maana wajadna hadhihi almanzila, tumepata hii manzila ambayo mnaiona leo. Waislamu tunahimiza na kuwaelekeza kila mmoja ahakikishe anachunga saumu yake ili apate aya ambayo yameelezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.